Tumepangana vizuri sana. Mimi nasema ni asante kwa sababu tumepanga mambo ya barabara, mambo ya stima tumepanga, nasema ni asante. Moja tu, Mheshimiwa Rais, ulipokuwa hapa juzi ukafungua wazi mambo ya vitambulisho, lakini shida kubwa tuko naye na kina mama wetu ni kwamba wako na shida ya kupata birth certificates, manake haziko kule chini mashinani. Yetu ni kuomba kwamba vile ambavyo ID cards ziko kule katika division zetu, pia birth certificates patikane ili kina mama waweze kupata birth certificate kwa haraka. Thank you very much na karibu sana tena. Thank you.
Haya, next ni women rep wetu.
Bwana Yesu na asifiwe. Kanisa letu la Divine na watu wote, we want to thank the president kwa kukuja kututembelea. Rais wetu, mimi ningependa kuomba kitu ingine tu moja tu kinikubali. Jebrok Hamisi Road utuwekee lami pale. Kutoka hapa watu wa Divine wanaumia, wawekee lami ifike Divine headquarters, ndio hao watu wakikuja mikutano wapitie kwa njia mzuri. Sema two term. Two term.
Asante sana Your Excellency, kanisa la PAG. Mimi ni kuja kusema asante kwa mkutano. Your Excellency, kanisa ni kanisa ambao lina uongozi ambao umesimama chini ya Chabuga kwa miaka 20, na hiyo unity endelea nao. Najua ni sababu nalinda mapastors wako vizuri, endelea kufanya hivyo. Pia Your Excellency, nikushukuru mambo ya maendeleo, mimi siongei Your Excellency, tushapanga kwa kuchukua viongozi kutoka kanisani. Nimeona Beru, nimeona ndugu yangu ambao tulikuwa na yeye hapa ako katika mambo ya uongozi. Pia nashukuru umechukua mama Imbunya ambao ni PS wetu ako ndani. Mimi nashukuru hata yule ulipeleka ambassador pia anafanya mzuri, yule ambaye alienda kukuwa ambassador hapo awali. Mimi ni kusema tu na kushukuru mambo ambayo uliongea juzi hapa umeweza kutimiza. Kwa mfano ndugu yangu, umetimiza jambo la kwamba hakuna yule atalipa kupata ID. Lazima tumshukuru rais, ama namna gani? Ruto! Ruto! Kwa hivyo sasa sisi na sisi tuna jukumu ya kuenda kuchukua kura ili ikifika mwaka wa kura tuweze kumpatia kwa ujumla, sababu kuna vitu viwili vitatu huwezi kujipangia mwenyewe, baba huwezi ukachagua, na pia jirani huwezi ukachagua. Kwa hivyo huyu ni jirani wetu, tumefanya naye kazi vema. Ikifikapo hapo mbele tusimame naye, tuwe pamoja kama jamii ya Vihiga ili mwaka wa hapo mbele tuweze kumwelekeza Ruto. Asante sana Mboko Milemba mwalimu.
Your Excellency, His Grace the Archbishop. Sawa. Can we have silence? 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 Students? Your Excellency, hili ndilo jimbo langu. Jinsi macho yako yanavyotizama Kenya nzima, macho yako yalitizama Vihiga. Na kwa sababu hawa wananchi wote hawangeweza kwenda Nairobi kukaa kwenye ile ofisi, wana Vihiga ninawaambia, hii kazi ni yetu. Rais ametupatia sisi, lakini kwa sababu sisi ni wengi, mimi ndiye ninakaa nikiwawakilisha. Nikimaliza nasema hivi, tumuombee rais. Dhidi ya kumwombea ni kwa sababu he is a president who's an all-rounder. Sio rahisi kumpata rais ambaye ana vipawa kama zake. Kwa hivyo sote kama Vihiga tumuunge mkono. Mungu awabariki.
Haya, tumefunga chapter ya Vihiga, sasa ni wageni wetu colleagues ambao wametoka mbali. Nataka kuleta mbunge wa Nyando, Nyando awasalimie.
Watu wa Vihiga, hamjambo? Ninaitwa Jared Okello, mbunge wa Nyando.
Nina machache sana kwa kulingana na masaa. Your Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto, my brother and friend, the Prime Cabinet Secretary, Honorable Musalia Mudavadi, and riding on the already established floor of salutations, I have very little to say. Your Excellency, as a community from the Luo Nation, let me take this opportunity to thank you for according Baba the most dignified funeral ever seen on this part of the Republic. And Honorable Mr. President, we as a community are now certified orphans. And I've never seen any orphan giving conditionalities. And therefore, our quest to work with you and to lend you support is both unequivocal and unconditional. And Honorable Mr. President, we will stand with you because of what you believe in and what you have done. It may be lost to many that on the 30th of June, as we were turning a new page for financial and fiscal year, Mr. President, together with his cabinet secretary in charge of Treasury, had already sent all the monies accruing to counties under devolution. And Honorable President, as members of Parliament, we also received all the monies under NGCDF. And therefore, this year, we are beginning on a new slate with you, Honorable Mr. President. Honorable Ruto, as a community, even as we mourn, we want you to hold our hands. Baba led us for the last 40 years, and we are giving ourselves to you, Honorable President, to work with us and walk with us. Finally, I am giving you an official invitation to begin visiting Migori, go to Homa Bay, and go to Siaya. Then let us have all the mothers of campaign rallies in Kisumu, and we will receive you. God bless you, and I thank you.
Asante, huyu anatoka Kisumu County. Next is Siaya County, mbunge wa Gem.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya and the ADC fraternity. Mungu ni mwema kila wakati. Your Excellency, leo nimesikia mambo mazuri hapa kwa kanisa sana. Ile nimesikia kumbe hata sisi watu wa siasa tunapangiwa. Hata watu ya dini wanapangiwa, bishops. Kumbe tuko pamoja kwa kupangiwa. But the last thing the bishop said, it is in giving that we receive blessing. And Your Excellency, I know that you give a lot of contribution in the church. I also give what I can. But I think what is important in giving, we are giving so that one day our names will be in the book of life. So that when Jesus comes, we'll be counted as those who are with him. And more important, the bishop said, if you give, unapata nini? Baraka. Your Excellency, because you have given to this church, mimi nitakuwa sasa director ya two term. Na usitishwe na vijana dogo dogo. At my age now, I've done politics in this country. If vijana dogo dogo hapa kwa ODM, endeni pole pole. Thank you.
Thank you. Tutoke Siaya tuende Nairobi County, mbunge wa Mathare.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana Your Excellency, kanisa cha la ADC. Mimi ni mbunge wa Mathare, naitwa Anthony Oluoch. Niko na jambo mbili peke yake. Ya kwanza niweze kumshukuru His Excellency the President kwa ile msimamo alikuwa amesimama na baba wangu Raila Amolo Odinga. Niko na jambo moja kwa hiyo vile alikuwa amefanya. Tumeambiwa kwamba he gave to Raila what the previous governments could not give to our father Jaramogi. But what I remember, kwa sababu mimi I was bereaved at that time, I watched the passing and interment of my father Raila nikiwa nyumbani. I had lost my own father and I had to bury both in 2 days.
When I was watching, nilisikia Mheshimiwa Ruto akisema something that made me shed tears. He called Baba the people's president. Bwana Yesu asifiwe. I welcome the debate by people that in 27 tutakaa na marafiki zetu, that you show me who are our friends. I know who is not our friends. There are people who when Baba died wali celebrate kwamba Baba alikufa, Mungu amemchukua. In 27, those are not our friends. I know those who celebrated when Baba lost at AU, when His Excellency William Ruto alitembea na Baba hapa kihapa. Those are not our friends. Tukifika 27, I welcome the debate to be convinced that we have better suitors and better friends than William Samoei Ruto. Bwana Yesu asifiwe.
Tukibakia Nairobi, mbunge wa Lang'ata Jalang'o.
Kanisa ya ADC, Bwana sifiwe. Asante sana. Mimi naitwa Jalang'o, mbunge wa Lang'ata. Leo Bishop amesema hapa kuwa wanasiasa tuko ndani ya shimo na kuna kitambaa itatumwa ikuvurute ikutoe ndani ya hiyo shimo, na naona mtu wa kwanza mwenye atatoka kwa hiyo shimo ni Rais William Samoei Ruto. Kwa sababu ya hizi barabara anajenga, atapanda juu. Kwa sababu ya hizi nyumba zinajengwa, atapanda juu. Kwa sababu ya hizi soko zinajengwa, atapanda juu. Na kwa sababu ya hizi stadium zinajengwa, atapanda juu, na yeye ndiye atatangulia kutoka nje. Na kuna bishop amesema hapa, yeye pia anataka umtembelee, na kuna kitu anataka kukuambia juu ya 2027. Hata usimtembelee sana, kwa sababu nilikuwa nimesikia ni nini atataka kwenda kukuambia. Anataka kukuambia wewe ni two term. Ele tu mtembelee, lakini hiyo ndio habari alikuwa kuambie. Asante sana, Mungu awabariki watu wa Vihiga.
Asante mbunge wa Lang'ata. Sasa turuke tuende Teso, mbunge wa Teso South Mary Emaase.
Wananchi wa Vihiga, mjambo? Mirembe. Asanteni sana. Mimi natoka Teso na nimelete salamu kutoka Teso Kusini, Teso kwa jumla na pia Busia. Mumezipokea? Asanteni sana. Yangu yatakuwa mafupi sana. Mheshimiwa Rais, ya kwanza ni shukrani kubwa sana kwa ile kazi umefanya ndani ya hii kanisa, kwa hiyo baraka umebariki kanisa, na pia kwa ile kazi ya maendeleo unafanya katika Kenya mzima. Juzi tumekuwa na wewe Busia, umetupatia miradi mingi, umezindua mingi. Endelea kufanya hiyo kazi ya maendeleo Kenya mzima na pia kwa makanisa. Nikimalizia, watu wa Vihiga hai, nyinyi ni watu wazuri sana. Nimefurahia jinsi ambavyo mmekaribisha sisi, mmekaribisha rais na upendo, na nimeona ile umoja ambao iko ndani ya Vihiga. Kwa hivyo ombi langu ni moja. Sasa hii umoja urialala, si ndio? Tukuje pamoja, tushikane kama Western Region. Sisi zote mara hii tumeongea na viongozi wetu Mudavadi, Wetangula, Oparanya, na sisi wabunge wa Western tunasema tutembee pamoja ndani ya broad based. Tuweke kura zetu zote leo hii pamoja. Mnakubaliana na mimi tuweke kura zetu pamoja? Wapi tutam ya William Samoei Ruto? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante Mary. Sasa jirani wetu, tuende kwa jirani wetu wa Aldai hapa. Huyu ni mtoto wenu, awasalimie.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, kanisa letu la Divine, wananchi wote, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Yangu itakuwa machache ya maneno. Kwanza kabisa mimi kama jirani tunakualika huku na president wetu hapa tu karibu hapa ni Aldai, na hapa nimesikia wananchi hapa wanalia maji. Kuna maji ukiingia tu kwa hii kanisa, kuna damu iko hapo inaitwa Gambogi, Hiyo dam iko pande ya Aldai, na nafikiri hiyo dam ndio itaweza kusaidia watu wa Aldai na watu wa Vihiga. Kitu cha pili ambaye ningependa kuongelelea, Mheshimiwa Rais, ni hapa penye tuko ni boda ya sisi Vihiga, Nandi na Kisumu County. Na hapa kuna kuanga na mambo ya insecurity. Uhalifu inaweza fanyika huko Nandi, huko Aldai, wao wahalifu wanakimbia upande huu wa Vihiga, ama ifanyike hapa Vihiga, wanakimbia pande ya Kisumu. Tungependa mambo ya security ya intercounty, kwa sababu wakikimbia kutoka one county to another, sasa county ingine inaanza kushughulika na inachukua muda. Wananchi wa hapa kwa sababu ya hiyo wanataka intercounty security ambaye itaweza kuchunga watu wote ambao wanaishi kwa hizi maeneo. Mimi kama jirani, president wetu ametembea, tunamwambia nini William Ruto? William Ruto tunaambia nini? Sisi wote hapa, Mheshimiwa Rais, ukitembea huku yote ni tutam. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana Marian. Alafu mwisho tuna kijana wetu hapa kutoka Vihiga County, but ni mbunge wa Makadara Nairobi.
Asanti sana Wanavihiga oye! Bwana asifiwe. Yangu pia itakuwa ni machache. Rais, Archbishop wetu Chabuga na uongozi wote wa ADC, nataka kusema asante sana. Hii ni mara ya pili rais akija kuwatembelea Nairobi. Wakati wa Governor Sakaja alipanga mkutano mkubwa sana na rais akaattend. Tena amekuja mara ya pili kusherekea mambo ya bishop ya miaka 20. Niko tuna mama wawili rais. Ya kwanza, umeteua Waluhya kwa serikali yako, lakini shida ni kwamba hawa Waluhya lazima waajibike, wasaidie Waluhya kule chini, kwa sababu hauwezi kuwa ni PS uwe ni waziri na Waluhya wanahangaika, wanafanya kazi yako rais kukua ngumu. Kama ni kazi, vijana wetu, wasichana wetu waajiriwe kwa serikali, na sisi tumekubaliana, hata ni vile Mheshimiwa Wagema amesema kuna watu wanaongea huku na kule, na my party leader alikuwa anasema kubali maoni ya kila mtu. Sisi kama wana ODM, najua Osotsi yako hapa, sijui msimamo yake. Mimi yangu ni William Samoei Ruto, na mambo pale rais alituacha Mheshimiwa Raila kwa kiongozi wetu, tukue chini ya William Ruto na tukue kwa broad based government. So 2027 inapofika rais, watu wacha watoe mdomo, waendelee kuongea, lakini msimamo yetu ni ile mlikubaliana na Raila Amolo Odinga na chama cha ODM. Ya mwisho rais, wewe umetembea Kenya na umeona wa Kenya. Hii jimbo letu la Western kuna hizi makanisa zetu ndogo ndogo na kubwa kubwa, hebu ziinue, alafu tuone tukitembea na wewe vizuri. Kwa hivyo tuko na viongozi wetu Wycliffe Musalia Mudavadi, Wycliffe Ambetsa na tuko na Weta. Hao ndio viongozi watapeana mwelekeo yetu kama Waluhya hapa Kenya. Ya mwisho rais, mambo ya two term hatuongei, hiyo inaonekana. Si ni two term? Si ni two term? So ule anaogopa shauri yake. Mungu awabariki.
Asante sana mbunge Aladwa. Mimi nitasema tu kitu kimoja kwa kanisa la ADC. Nataka kupongeza Bishop for the 20 years of service.